Mwaka jana pamoja na mke wako mlifanikiwa kupata mtoto, lakini swali ambalo watu wengi wamekuwa wakijiuliza, mtoto Paul Clement ni wa jinsia gani? Kwa sababu kwenye posti yako ya Instagram haujataja jinsia ya mtoto, na watu wengi wangependa kufahamu leo live on live kupitia Pazia TV.
Okay. Mtoto ni mtoto wa kike. Namshukuru Mungu kwa baraka ya mtoto wa kike. Mtoto wa baba huyo.
Anaitwa nani?
Anaitwa Tiffany. Yes.
Ina maana gani Tiffany?
Udhihirisho wa Mungu. Kwa mtoto wa kike, kwa namshukuru Mungu kwa baraka ambayo ametupa. Mungu mwema sana.
Okay. Vipi kuhusiana na swala la mirabaha? Wewe umelichukuliaje? Serikali imeanza kutoa mirabaha kwa waimbaji wa muziki wa Injili na tunaona Injili inaongoza pia kwa waimbaji wengi kupata mirabaha. Kwako umepata mrabaha wowote au kitu gani ambacho umekifanya sasa hivi mara baada ya kusikia serikali inatoa mirabaha kwa waimbaji wa muziki nchini Tanzania?
Kwanza ni jambo zuri, sio jambo baya, jambo zuri. Pia serikali inaonyesha kuwa inajali, sio inajali vipawa vya watu, vipaji vya watu, kazi za watu. Kwa sababu pia hii ni kazi kama kazi zingine. Kwa hiyo inaonyesha kujali na kuonyesha kusupport kitu ambacho wasanii, waimbaji wote wa nyimbo za Injili, waimbaji wa Bongo Flava kusapotiwa na serikali. Kwa ni jambo zuri na mimi ya kwangu ikipatikana nitakwambia. Ikipatikana kwangu nitakwambia, lakini ni jambo jema, mimi nafurahia kwa sababu serikali inaonyesha kusupport huu muziki, lakini kusupport vipawa vya watu.
Kwa upande wako nataka kusikia maoni yako Paul Clement, kwa sababu kumekuwa kuna mjadala mzito sana kwamba kwenye hizi tuzo hakuna kategori ya muziki wa Injili. Kwako unaizungumziaje kutokuwepo kwa kategori ya muziki wa Injili?
Na mimi ni swali ambalo nilikuwa najiuliza, kwa nini category ya muziki wa Injili haipo? Sijajua kwa nini imekuwa hivyo, lakini ninaamini kuwa kwa sababu inayotoa tuzo ni BASATA, si ndio? Kama BASATA inatoa tuzo, manake sidhani kama kuna shida ya kuwekwa kwa kategori ya muziki wa Injili. Sidhani kama kuna shida. Mimi maoni yangu waweke hicho kipengele cha muziki wa Injili, na mimi itakuwa ni jambo zuri sana. Na ninaposema waweke, sisemi kwamba mimi ndo nitakuwepo, lakini watakao kuwepo pia itawapa motisha ya kuendelea kufanya kitu kizuri, kwa sababu pia tuzo sio kitu kibaya, kinasababisha pia uone unathaminiwa na watu wanatazama, wanabarikiwa wanachokifanya na wanaona wanachokifanya. Yeah.
Je, unatoa wito gani kwa serikali kuhusu kuwapa nafasi wadhamini ambao wanaendana na muziki kwa ujumla, hata kama gospel mtapewa tuzo ionekane kwamba mmepewa na haina tashwishi yoyote?
Mimi naamini inaweza ikatafutwa namna tu nzuri ya watu wa gospel kupewa hizo tuzo, hata kama sidhani, kwa sababu naamini kuna wadhamini wengi, sidhani kama kuna mdhamini mmoja tu, kuna wadhamini wengi. Kwa hiyo itafutwe namna ambayo hii kategori ya gospel ingekuwa tofauti kidogo, labda kama hiyo ni kama hiyo labda kama mdhamini huyo mdhamini mkubwa labda kuwepo itakuwa ni shida, basi itafutwe namna ambayo hao waimbaji wa gospel watapewa tuzo kwa namna fulani ya tofauti, ila pia nayo iwepo kwenye hizo tuzo.
Okay.
Yeah.
2022 imeingia. Mwaka jana ulitufahamisha kuhusiana na Great Nation, kutokuwa kuna ibada mbalimbali. Mwaka 2022 Paul Clement, watu wako, mashabiki zako ambao wanakutazama right now watarajie nini?
Tuna vitu vingi huu mwaka, tuna vitu vingi, tuna events nyingi, tuna kazi nyingi za kutoa, tuna kazi nyingi sana za kutoa, nyingi sana. Lakini tuna ibada ambazo zinafanyika kwenye mikoa tofauti tofauti nyingi sana. Kuna ibada nje ya nchi nyingi sana. Kuna collab za ndani na nje ya nchi nyingi sana. Kwa hiyo tukae tayari kupokea na kuhudumiwa na hizi huduma ambazo zinakuja kwenye huu mwaka. Na tumeshaanza na Kelele za Ushindi.
Nimefanya na ndugu yangu Zoravo, lakini kuna vingine vingi sana vinakuja hapo mbele. Yeah.